Bingo tena ndani ya Alobo Vibes TV, they call me 911911. Leo bwana nipo kitaani tena, lakini nipo ndani ya basement nzima ya Alobo Vibes TV nikiwa na mshikaji fulani hivi ambaye tutakwenda kupiga naye mastori, sio chini ya dakika 7 vile, tunabananishana maswali hapa na pale. Nachokihitaji ni muda wako, lakini pia wewe kama mwanafamilia mpya wa Alobo Vibe jitahidi kusubscribe, like, comment na kushare. Lakini pia usisahau ku turn on notification, itakuwa ni unyamwezi unyamwere. Oya mambo ni aje baba?
Kama kawa bro.
Kama kaa wanakuitanga nani vile?
Yeah. Mimi kwa majina naitwa D Max from Chatu Music.
Chatu Music on air, niko na D Mask. Maxi Mask.
Max D Max.
Mask ma.
Max.
Ewa, ebane. Majina mengine unyama ya tembo. Kwa inabidi sometimes unabidi uvute ulimi. Okay, why ukajiita jina kama Nairobi?
Jina la D Max. Yeah, jina la D Max nilijiita kutokana na tabia yangu kwanza. Shona Max ni mnyama mkubwa, ushamuelewa. Kwa nikafanya kujiangalia nikaamua na nafanana na hiyo jina ya Max.
Hapo hapo kwenye tabia hapo. Tabia ilikuwa tabia gani mpaka ukajiita jina mama yake? Wengine wana tabia za shi.
Mimi nilikuwa mtundu sana.
Wow.
Nilikuwa mtundu sana.
Ulikuwa unapiga mwingi utotoni au?
Sio hivyo bro, sio hivyo.
Okay, let's go kikazi kwanza. Labda imekuwaje ukawa umesimama mwenyewe kama mwenyewe kwenye Chatu Music mpaka sasa?
Yeah, kwenye Chatu Music mpaka sasa. Kwenye Chatu Music mpaka sasa tupo vile vile kama zamani. Ila kutokana na kikazi mimi nilikuwa bado mgeni pale kwenye Chatu Music. Yaani mara ya kwanza yangu mimi kuanza kazi ya kuimba nilianza pale kwenye Chatu Music. Yeah, nipo na si wangu Star Kid pamoja na wengine na wengine.
Sijamuona leo hapa.
Yeye yupo busy kidogo ndio maana aliniambia nije niwakilishe sehemu je nifanye mimi kama mimi.
Kwa details zote nitazipata kwako, au sio?
Haina neno bro.
Utamu.
Kama kaa.
I say. So dakika kadhaa zinaanza kuanza zinamiminika, lakini pia na mimi napita na maswali haraka haraka sana. Labda idea nzima ya kuanzisha Chatu Music ilianzia wapi? Historia vile mlipokutanana, labda kwa dakika 2 tu tuambie mzee.
Yeah. Story nzima ya kuanzisha Chatu Music eh? Yeah, Chatu kama Chatu mimi pia niliambiwa, maana mimi mwenyewe nilikuta Chatu ishakuwepo. Hiyo story ukitaka kuijua zaidi sana labda umuulize Star Kid Boy. Yeah, ndo anaelewa mwanzo wa Chatu. Mimi nilifika, mimi nilikuta Chatu ishakuwa katikati yani.
Kile sishakuwa mwanamemba mle ndani.
Yeah, nishakuwa mwanamemba.
Mtu akiwa mwanamemba hata Freemason lazima aanze kujua hata siri za ndani mle.
Yeah, mwanzo wa Chatu sijui.
Kikweli.
Yeah.
Lakini pia Chatu ni nyoka ambaye anatisha sana mzee, kukutana naye msituni lazima ukimbie. So why nyewe mliwaza kujipa jina la Chatu vile?
Yeah, jina la Chatu Music mpaka kufikia kujipa ni kutokana kwanza na kuangalia kazi yetu. Ushaona? Tunaweza. Na Chatu ni mnyama ambaye anayesifika sana. Ushaona? Kwa hiyo ikaendana na sisi. Si mwenyewe unaona kazi yetu na huyo nyoka. Afiendani?
Utamu mzee. Mimi niko hapa kupokeanga makazi tu kila siku.
Yeah, kama hivyo bro.
Okay, labda kwa sasa hivi baada ya mwaka kupita mmefanya kazi nyingi sana na sasa hivi tupo mwaka mwingine. Maybe speed gani sasa hivi itatembea sasa hivi kwa Chatu Music?
Kwa Chatu Music speed ni kubwa sana. Pia kuna kazi ambayo sasa hivi tulifungua nao mwaka ambao nakwenda kuitwa kwa jina la Msomo. Sasa hivi speed ni kubwa. Nikizani kwenye Tisonge sasa hivi hapa inahesabiwa. Kwa hiyo mwaka huu speed ni kubwa sana.
Kwenye mwezi huu wa kwanza track nyingi sana zimeweza kwenda kuachiwa, lakini nyingi zilikuwa zinalenga sherehe. Why nyie hamjapiga kwenye sherehe hivi?
Tukufanya usenge sisi.
Ule nusenge.
Ni usenge bro.
Kuimba bona nini?
Usenge utoto vya zamani hivyo.
Kuimba bona nini utoto bwana. Sasa sijui nyie mlioimba tunawateteaje? Anyway, lakini pia tuachane na hilo swala zima, lakini pia we pale upo kwenye kitengo cha kuimba kama mbana poa marapa.
Mimi ni mwana R&B.
Unapiga nani pale?
Yeah.
Utamu sana.
Kama kawa.
Labda ni msanii gani aliyekushawishi kwamba naweza nikaweza hapa?
Hapo kwenye R&B. Yeah, msanii aliyenishawishi ni Sadi Brown, sana unafahamu Sadi Brown Star Kid. Mimi mwenyewe nilikuwa na ndoto ya kuwa rapper. Maana nilikuwa namwambia ambia tukawa tunatania, brother nataka kwanza kuimba, nitakuwa rapper. Akaniambia sijua marapa wanaga power, sijui wewe anza tu R&B. Hivyo na hivyo nikaanza kufanya zoezi mpaka sasa hivi nipo mwana R&B.
Labda kwa hapa nyumbani Emoda alikuwa ni mmoja wapo ya idol wako ambao alikuwa anakuvutia kwamba no, naweza nikawa pale.
Na mimi sikuwa navutiwa na rapper wowote tofauti na Freak Town. Kiangalia kazi zake, da, na mimi nitakuwa rapper tu, na mimi nitakuwa rapper. Ikafika mpaka sasa hivi
Lakini inabidi siku moja uprove kwanza uwezo kwa kile ambacho ulikuwa unakipigania.
cha kuwa rapper, na siwezi.
Okay, maybe mtu akihitaji collab pale Chatu Music inabidi atoe kibunda kama cha shilingi ngapi?
Da, kwa kibunda hapo ushaanza kuingia ndani ya pazia hapo bro.
Lazima niingie.
Hapo kikawaida ukiwa mpya kama hatujazoeana, wasanii ambao labda hatufahamiani, hapo ni 600,000. Chatu kama Chatu kuchukua sisi hapo ni 600,000 kutokana na maelewano.
Je, nyinyi mnaimbaga kwenye sherehe babu?
Kwenye sherehe sio sana kivile.
Nina sherehe yangu kwa mfano ya birthday, nataka niwaite. Kwa inabidi nilipe kibunda cha 600,000.
Kwenye sherehe ni maelewano brother. Hata 800,000 ukiwa nazo unatoa brother.
Hizi brandi kubwa wazee.
Muziki bila brand hauendi bro.
Okay, labda sasa hivi channel ina subscribers wangapi mpaka sasa?
Channel mpaka sasa ina sijui 889 hivi, maana channel yetu ya zamani kulitokea mavurugano fulani kati ya sisi na bosi. Ilikuwa ishakuwa na K2, bosi akakimbia.
Kasepa na channel.
Sepa na channel, maana tulikuwa tushaanza kumpiga fujo kuingia kwenye mkataba, bosi akakimbia na channel. Bahati nzuri tukapata mwingine bosi, tukaanza account upya. Kwa sasa ishafikia kwenye 800. Nikizani soon hapo tutaingia kwenye K.
Wow. Kocha kufanya sasa hivi inabidi ujitahidi kusubscribe, like, comment na kushare kazi za mahome, lakini pia usisahau kusubscribe Chatu Music. Washikaji fulani ambao wanatisha sana, wanafanya unyamwezi ngana unyamwezire, wanafanya kazi kubwa sana. Mimi niko hapa kusogezea wote wanaohusika na underground ambao wapo nje ya game. Lakini pia tunapiga mastori bado tunaendelea. Lakini pia kwa haraka sana. Kwa haraka sana, haraka sana. Skendo za madem pale mzee. Imekwaje pale? Shemeji nani?
Mimi tayari nishakuwa na mke.
Ameoa, jimbo halijamilikiwa.
Ya, tayari nimeshaoa brother.
Kwa wife sasa hivi ana labda watoto sasa hivi watoto ngapi?
Hamna, bado hajazaa, ana ujauzito.
We mapacha. Sijui tukutabirie.
Sijui. Ya, kama hivyo.
Atamka atakuwa wa kiume.
Wa kiume.
Yeah.
Asante sana. Hata mimi natarajia awe wa kiume bro.
Mimi sija kutabiri kitu kikaenda chini wazee. Kwa jambo kule. Okay.
Aya.
Awali nimewahi kusikia mle ndani ya Chatu Music kuna kundi lingine ndani ya Chatu Music. Hii iko vipi pia? Labda unaweza kuniambia kwa haraka haraka.
Ya, awali kulikuwa kuna kundi pale ambalo lilikuwa inaitwa kwa jina la Talent Music. Lakini walivurugwaga kipindi fulani, si unajua mabosi bwana wanavuruga wasanii mkambeni. Ya, kuna jamaa fulani alivurugaka akanunulia account sijui ilikuwa na K42. Kwa jamaa wakachizika. Sasa sio na account ambayo ina K42, sijui Chatu Music haijaeneza hata K, wakajileft. Sasa kwenda huko mambo yao akabana. Shaona kabana, wakaamua kurudi. Sasa pindi walirudi walikuta tushaandaa ingine kundi ambayo itakaa pale ambayo inakwenda kuitwa kwa jina la Original Sound. Shaona. Sasa hivi wao wakaja na bosi wao pia, walikuta kundi nyingine ambayo inaitwa Original Sound yenyewe na bosi wao, kwa shakutana pale kwa lebo ambayo na kundi tatu.
Kwa nini namkuwa kata?
Ni wadogo zetu brother. Na mtoto siku zote anakoseaga, au sio?
Kuna kauli moja iliyoweza kusound pale katikati pale kwamba ndiyo mkubwa akikosea, mkubwa anaga makosa, lakini mdogo akikosea makosa anakuwepo. Wao nyinyi mliwapa adhabu mle ndani?
Tuko hapa adhabu maana ilikuwa ni utoto, walishobokea account, ushaona. Na ule jamaa kwenda kule akawafelisha. Wakarudi nyumbani. Huku ndo kwa baba na mama, tukaamua kuwapokea, sasa hivi tunafanya nao kazi kama kawaida.
Labda mbele ya kamera za Alobo Vibes unaweza ukawaambia nini?
Cha kuambia ni nyie ambao mpo kwenye malebo B na C, tulieni, msio mnavurugwa sana na mabosi mabro. Mabosi ni watu ambao wanatuharibia sana kazi zetu mkempo. Ya, kama hivyo.
Asante sana kwa muda wako. Nilikuwa na mzee mzima, sema jina lake gumu bwana, nitajitaja mwenyewe. Nilikuwa na nani vile?
D Max.
D Max.
Max, Max ya.
Mimi kila saa ulimu natereza jamani. Unajua XXX Tentation aliwahi kuniharibu kwa sababu ya jina lake lina ndefu sana yani XXXX Max Maski. Kinakoroga kidogo. Lakini pia shout out sana kwake mwanangu wa faida cha upole 21, no sio 21, 121 ambaye ameweza kunisogezea Chatu Music mahali hapa. Tumeweza kupiga mastori mengi, umeweza kufahamu alikoanzia, lakini pia na songo mbingo ambazo zipo mle ndani. Mimi niseme nini kingine zaidi ya kusema asante pia kwa mzee mzima _255, lakini pia kwa 44411 ambaye ameweza kwenda kutisha sana, lakini pia sijamsahau na huyu mwingine bwana Mo 5G Big Chizo, umetisha sana mwanangu. Lakini pia nyuma ya kamera alikuwa mtu fulani hivi very amazing sana, ambaye kila muda ananiambia bro cut, bro fanya hivi, bro hey. Anaitwa Chaupole 121. Lakini pia sitomsahau na huyu mwingine bwana, ni mimi peke yangu najipongeza kwa sababu ya maswali bwana. Lazima nijipe hongera. Bye bye.